Chichikuchi ahe, ukiona hivyo ujue umeshaondoka.
Wameolewa? Nisema. Nikuchumuhani.
Sijui nini na nini nakupenda mimi. Afu kuna kasoro Jeni gidi hamagidigira. Jibu sasa pale kwa jibu kwa Kihindi. Jeni gidi unajibu nehi baba shini hini hauri. Hiyo sasa. Twende kwenye nafasi yetu, kwenye nafasi. Njoo kunja funga mlango wewe. Sasa hapo ndo natokea kwa sasa. Jeni hene ba sijui nini. Waga unazungukaga kwa hivi hivyo sasa. Unazunguka hivi. Angalau utanivunja mkono. Unazunguka. Wewe sasa unakuja unaegemea hapa, alafu nakubeba hivi na kunyanyua. Umeona? Ah, twende sasa. Jeni jeni unaegemea sasa hivi. Alafu jaribu. Shida yako na wewe uone unapongoza kura kwa ukoko wewe.
Baby.
Alafu ngoja sasa Wahindi wanavyoongea, sikiliza. Mimi naongea kwa Kihindi. Jeni gidi kama jigida hamani. Sema hivi, Jeni hebi hene jeni dokina hena. Hene hebi hena jihina.
Baby una Kihindi.
Unaweka na kale kasikosi yako.
Unajua na Kihindi?
Mimi waga najuaga sema sipendi kuongea mbele za watu.
Mi nifundishe.
Sasa tunaanza sasa. Mehi baba, sema mehi baba.
Mehi baba.
Unaona? Jeni geni hawakiondoka unakuja. Ukipakua unaweka msosi mwingi na mchuzi mwingi. Gedi jinana. Umeona? Haya twende hapo kama umeelewa sasa.
Jehi nai baba. Wakiondoka nikuwaki na ubobo.
Ah, muende mwenzangu huyo. Afu
Johnny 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 Charina.
sasa unaweka na kale ka hivi. Unaona kale ka hivi. Unaona? Unaona? Hiyo sasa hiyo. Haya. Tunaanza tena.
Johnny
Jeni jeni.
Johnny Sanjira.
Jeni jeni. Sasa twende sehemu ya kujidai.
Meijanira.
Jeni.
Haikiona
Nakwambia. Sema mimi tatizo ni mfupi kidogo lakini hivyo hivyo.
nakupenda.
Hapo sasa nakubeba hivi. Hapo sasa nakubeba hivi.
Wow!
Nyimbo inaendelea, nyimbo inaendelea. Mary
Amakichu.
I'm a disco dancer.
I am a disco dancer.
Disco dancer.
Ooh, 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 epo. Only.
Nani kaendelee usafi wako kuna mimi na mimi endelee huko.
Simama, simama hapo Mobimba, simama.
Na huyu arudi huku.
Rudi huku. Njoo simame hapa.
Baba shika.
Simama hapa. Rudi hapo, pita huko kama panya.
Mobimba, si unasikia Kiswahili? Njoo hapa.
Mobimba njoo hapa.
Ni jua hapa.
Lala vile vile mvalala.
Ah, huyu ndo alianza kulala, alafu huyu yuko juu. Njoo, rudisha hapa.
Wewe panda pale juu.
Mimi
Rudi hapa.
Panda pale kama unafanywa massage. Mpandishe mwenzio hapo.
Alikuwa anaumwa.
Mpandishe hapo.
silikuwa ninajisikia vibaya.
Pandeni hapo kama tulivyowakuta.
Kama nilivyo walivyo nani.
Nyinyi si ndio Wahindi?
Alikuwa anaumwa tu.
Mnamtungia nyimbo ya mitabacha ni si ndio nyinyi?
Ama disco. Wewe disco dancer, rudi hapa.
Haya madisco dancer mshafanya tipo hii hapa.
Mama naumwa tumbo.
Rudisha ile disco dancer hapa.
Panda hapo.
Disco dancer upande pande.
Wewe mpandishe.
Weka disco toto hapo mpandishe.
Mpandishe.
Napanda mwenyewe.
Kwani mlipandaje?
Napanda mwenyewe.
Mwanzo ulipandaje?
Alipanda
Napanda mwenyewe.
Mwanzo ulipandaje?
mwanzo alipanda mwenyewe.
Mwenyewe.
Aya, rudi.
Hawa wasichana wapole wanajifanya shikamoo baba, shikamoo baba. Umemuona sasa?
Sema huyu Mobimba huyu ndo ana shida. Lakini mimi mume wangu najiuliza, hao watu miezi 6 hatujawalipa. Mbona wamerelax? Mbona hawataki kuondoka?
Wewe hujalipwa muda gani?
Mbona hawanung'uniki?
Mara ya kwanza umeingia hapa, umepitishiwa wiki tu. Unanipigia mimi kelele, hujaosha gari, watoto hujawaandaa, unalalamika.
Kelele zilikuwa nyingi.
Fensi zote haziwaki ukakaa kimya hiyo wiki. Na mamako ananiambia sasa hivi mwezi wa 7 hujalipwa na umerelax.
Sasa
Wewe hujalipwa muda gani?
Mwaka.
haya,
Mwaka.
haniulizi na saa 11 kazi zimeisha. Mimi najiuliza kulikoni? Tena nikawa nakuhisi wewe.
Mobimba.
Abe, eti naam.
Kwa hiyo nyinyi ndio wenye nyumba.
Mke na mume.
Haya, sasa tupeni ufagio, si tufagie tudeki.
Ngoja mimi
Sisi ndio wafanya kazi.
Hapana mama, mama.
Sisi ndio wafanya kazi.
ngoja leta niwasafishie na haya.
Hapana.
Sio hivyo brother.
Nipe ufagio ni deki.
Brother sio hivyo.
Kanipe lungu nilinde geti.
Naomba hela ya mboga, mimi nipike kabisa, ngoja niwasafishie.
Hapana baba.
Sasa
Nishapika mama.
Maana mimi na mke wangu sasa ndio wahudumu, nyinyi ndio wenye nyumba.
huo sasa hapo sasa.
Mobimba, unamlaza mwanamke hapa sehemu ya kunyoshea nguo. Na wewe umelala, tena umelala vizuri.
Sasa unafanyiwa ultrasound.
Yaani kwa huyu ninavyomheshimu, huyu msichana ninavyomheshimu, alikuwa sio kulala hivi.
Ametulia Hivyo.
Kwa sababu kwanza wewe ulikuwa kule, nimemwona anavyoimbiwa kuchi kuchi, namuona kabisa tuntutu hae,
Ana
Hiyo ni uongo hiyo.
namuona, namuona.
Hiyo ni uongo.
Na usiku unapo
Hiyo ni uongo hiyo.
Alafu
Ah.
Kwanza fanya hivyo.
huyu kakaa hapa.
Mobimba sasa.
Yaani kama ndo dume la nyani.
Disco dance.
Una hela wewe? Haya madisco dance.
Huo ni huo.
Una hela wewe? Wewe kuimba madisco una hela wewe?
Alafu umetoka kijijini kule Hapana.
Una hela wewe? Hebu angalia ulivyokuja mpole wakati wa kuomba kazi.
Lakini sawa.
Na umri wako unajua sasa hivi wewe unatakiwa hata umeshajenga kule kwenu, kuna kitu cha maana unafanya.
Lakini sasa mimi nimejenga, kwa kweli.
Sasa wakikuta wewe umejenga, labda kama umejenga mwili. Hii disco dance unajenga wewe?
Lakini sasa hapa sisi tunafurahia jamani, japokuwa tuna radio lakini
Ah, wanafurahia. Hawa wanafurahia.
tunafurahia na sisi. Na sasa hatuna pa kwenda jamani.
Haya, tuna
Hao mnapewa
Kwa kweli kwa mfano nyewe si mmeondoka kwa mfano.
uzuri, nisikilize.
tumeenda kutafuta.
Uzuri sisi tumeanza maisha, kwa mfano kama ile gorofa tumejenga, bado umri wetu sio mkubwa sana.
Tafuta wawili
Sisi sio watu wazima. Sasa sisi, mimi na mke wangu, tunataka tujue nyinyi mmeanza lini mahusiano?
Si mapenzi yetu alivyoanza ilikuwa na historia ndefu kidogo.
Historia ndefu.
Yaani hao wanakaribia miaka
Hiyo historia kwenye nyumba yetu.
Kuna ile siku mlisafiri mkaenda nani msibani. Sasa tukabaki wawili. Na kama mnavyojua sisi oga mturuhusu kutoka kwenda labda sisi tukatembee tembee huko na nini. Mwoga mang'ang'ana tukae humu humu. Na huyu yuko kivyake hatufahamiani na mimi sifahamiani naye. Kwa hiyo mimi najikuta niko peke yangu na huzuni huzuni na huyu ana huzuni huzuni. Sasa hiyo siku huyu ya akaja mimi akaja akanishika hapa mara ya kwanza akasema nani niache. Akasema haya akaniacha. Mimi nikaja nikalala hapa. So unajua mimi nalalaga hapa. Nikalala hapa. Nimelala upande tena wa tena mimi nikasema nilale tu. Akaja mwenye oh jumba lilikubwa hili nashindwa kulala peke yangu. Akaja ataka tulale wote. Sasa alipokuja kulala wote.
Hebu njoo njoo njoo.
Basi ndio
Njoo.
Ina maana msiba ni toka 2020. Wana miaka 4 kwenye mahusiano.
kwa kweli na yeye
Maana nyinyi mahusiano yenu na miaka 4.
4.
inaweza
Kwa sisi tunafanya anniversary ya miaka 6 na nyinyi mna 4.
Ndani ya 6 ya kwetu.
ni kati ya mitano hivi.
5.
Lakini hata tukiangalia bosi, unajua mambo mengine sisi ni watu wazima bana, tusipokeane pokeane na wewe unaogopa nini?
2010.
Tusipokeane pokeane bana. Kwa sababu gani? Nyinyi mnaondoka kila siku hapa mnakwenda huko, sisi tuko peke yetu. Huyu yuko peke yake, yuko peke yangu. Na sisi ni watu tunakula, tunakunywa, tunafanyeje, tunajilimbikizia mambo mbalimbali. Sasa tutafanyeje sasa? Na sisi tukajikuta sasa mnavyotuzuia. Wewe mwaka mzima mimi sijavuka hata mtaa wa pili. Niko tu ndani humo na mimi ni mtu mzima na huyu ni mtu mzima.
Sawa.
Unafikiri itakuwaje?
Sawa.
Sawa bana, nyie mkiamua kutufukuza tufukuzeni tu basi, sisi si sawa, sawa. Sawa.
Cha kufanya hatuwezi kuishi nyumba moja kuna ndoa mbili.
Familia mbili.
Familia mbili. Hiyo hatuwezi kuishi. Kilo safi tu. Wewe unadai mshahara miezi 6, wewe unadai mwaka.
Miezi 7.
Miezi 7. Miezi 6 kwa 7 tunawapa hela yenu leo, mkaanzishe tu maisha.
Muende.
Kilo safi.
Tutafute watu.
Sawa, sawa.
Hivi kweli wewe kusema hivyo wewe?
Na wanafurahia kabisa.
Aha, na wewe kusema nini?
Unafurahia?
Anapomfanya mke wangu.
Wewe unafanya hivi mke wangu?
Wewe.
Na wewe unamfanya mke wangu.
Wewe ni mke wako?
Wewe mke wangu wewe ukikaa unajua sheria ukikaa miezi mitatu na mwanamke ni mke wako.
Wewe toka lini huyu ni mkeo?
Sasa sisi mwaka wangapi huu?
Ha?
Kwa hiyo
Kumbe kwenye ndoa yetu kuna ndoa nyingine.
kuna ndoa nyingine.
Hiyo haiwahusu nyie, ni chetu tuondoke.
Yaani ndoa yetu sisi ina tawi.
Yaani wewe sikutegemea kabisa.
Hata mimi sikutegemea
We
Wewe.
kabisa.
Mobimba.
Nini?
Hebu kaa mbali na mke wangu. Huyu ni mama mwenye nyumba yako.
Na wewe kama na mke wangu, na wewe kama na huyu ni mama mbimba huyu.
Mama mwenye nyumba yako huyu. Hivi kweli unathubutu ulivyokuja vile mikono nyuma, unathubutu kutembea na usiboi?
Na wewe unasubutu kuzuia penzi langu. Unasubutu kuzuia penzi langu.
Hivi mbona una adabu?
Kwani wewe una adabu?
Hebu rudi hivi. Mbona kuniambia mimi sina adabu?
Wewe una adabu?
Hapa ni kwangu.
Sawa, lakini mimi nilikuwa mfanyakazi wako umenistaki.
Nina haki ya kumkanya huyu. Huyu kaniletea mama yangu wa ubatizo.
Na mimi namkanya huyu, na mimi namkanya huyu.
Wewe unamkanya huyu kama nani?
Na wewe unamkanya huyu kama nani?
Huyu kaniletea mama yangu wa ubatizo kama dada wa kazi.
Na huyu na huyu nimeletwa na kaka yake na huyu.
Mimi si.
Ha.
Jamani.
Hivi kumbe wafanyakazi wakiwa wapenzi wanakuwa na mapembe hivi. Hivi wewe wakuota mapembe wewe?
Hivi wewe kutukana matusi yote hayo.
Jamani.
Ha, wewe hebu mwache mke wangu wewe.
Utaniwaje? Mobimba.
Nini? Unataka kufanya?
Mwache mke wangu.
Na mimi niache mke wangu.
Mimi nasema na huyu kwa sababu kama mdogo wangu.
Na mimi nasema na huyu kama jirani yangu kule kijijini huyu.
Aya.
Haya. Hapa hela tumalizane.
Mjini wewe mbona kama anakushinda?
Bila hela ni ngoma inakwenda hivi hivi.
Ananishinda huyu mimi. Kwa hiyo wewe kwenye mahusiano yako umetoa mimba ngapi za huyu?
Na wewe kwenye mahusiano yako hapa, honi ngapi zinapigwa pale unatoka? Mabwana wangapi?
Wewe. Vipi wewe huyu mama mwenye nyumba wako?
Huyu mke wangu huyu mama mbi.
Sio mkeo huyu, mimi ni kama mdogo wangu na ni mfanyakazi wangu.
Na mimi huyu ni kama anaye jirani yangu kijijini huyu.
Kwa hiyo mngepeana magonjwa ndani.
Eti.
Na ungempa mke wako na mimba zisizotarajiwa kwa mabwana wengine.
Mimi
Mimi simchiti.
Eh?
Mimi simchiti.
Yaani umeni piss off.
Na mimi unasikia yani umenitoa kwenye mudi kabisa wewe.
Mjuni, hivi unamwona Mabimba huko?
Nini?
Hebu kaa mbali na mke wangu.
Nawe kaa mbali na mke wangu.
Sikilizeni. Sawa, kaanzeni maisha yenu.
Naomba hela yetu.
Hela yetu.
Hela mtapewa.
Wakasubiria getini kule.
Na nyie baki na maisha yenu tu. Tunasubiria getini.
Kama mlivyoleta
Kwa ndani sio kwa nje.
Nje.
Nje, umetupa hela.
Mama, naomba zile nguo zangu za ndani nilikupa.
Sisi tuna mambo mengi. Wewe bosi ungetuuliza sisi mambo yanayofanywa na mke wako huyu.
Sitaki kujua.
Tunaombeni hela yetu milioni.
Sawa, 1,900,000. Sasa hivi.
Sawa.
Wewe nenda hapo kwa wakala, lete namba ya wakala yoyote, nitume mkatoe. Sitaki hata kuwaona. Kusanyeni kila kitu chenu.
Hata sisi hatutaki kuwaona, kwani nyie kina nani?
Tunaomba
Unatulisha na vindevu ndevu hivi.
Yaani wewe ndio hutaki kutuona sisi?
Tunaomba wasimamizi wa ndoa yetu.
Nani wewe msimamizi?
Wewe nina shaka na wewe.
Mimi niko vizuri.
Nina shaka na wewe.
Ile ya Bunju mimi ndio nilikuwa dalali, ile yenyewe ilikuwa ni tatizo. Sema ni dhulumu hela yangu ya udalali. Unafikiri dhulumu hela ya udalali eti jamani, na mimi niteteeni jamani, eti wazi.
Kwa hiyo wewe hii kazi yako ndo kazi yako kubwa hii ya kununua nyumba hizi zenye migogoro.
Mheshimiwa Waziri, kikubwa kinachokosti familia za kimaskini wakiachiwa nyumba, kuna wachache wana roho mbaya, wanaamua kuziuza bila kuwaambia wenzao.
Unasikia maneno yake hayo mheshimiwa?
Wachache.
Unamsikia huyo?
Kama hii nyumba nilivyoinunua, kaniuzia kaka yao anaishi Mwanza.
Unamsikia huyo?
Sasa mimi nina mtoto anayeishi Mwanza mimi. Sina mtoto yoyote.
Niko mwenyewe na mamangu.
Yuko huyu.
Unasikia hizi habari?
Ojo wewe mwana baba bondele nabo.
Unazisikia hizi habari? Wewe kuna shida wewe.
Mimi sina shida.
Wewe lazima nidili na wewe.
Sina shida.
Ungemwomba mama dokumenti uhakiki afu huyo tutaangalia kwenye kompyuta.
Ehe.
Tuone mama
Sasa naomba mama ni hakiki dokumenti zako na wewe ni hakiki dokumenti zako.
Mheshimiwa
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Serikali.
Salimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano.
Basi haya hiyo.
Sasa kama mwenyekiti mwenyewe hajui salamu ya serikali. Je, sisi je?
We nani, hebu acha hiyo. Basi kama nilivyoahidi nikawaambia katika ziara anayozunguka Mheshimiwa Waziri, nikaomba mimi kama mwenyekiti wenu ambaye mnanitegemea sana. Si mnajua? Mnanitegemea sana. Kwa hiyo nikasema basi nifanye mchakato kidogo, mheshimiwa asikiliza kero zenu na anasikiliza kero za wananchi wote, abagui wala achagui. Uwe mwanamke, lakini sana sana mwanamke kwa sababu ndo anaweza akachagua nani. Kwa hiyo ni wenyewe mtaona kutoa kero zenu, ila naomba wanawake sana sana. Kwa hiyo
Mheshimiwa Waziri,
huko bado hatujafika, subiri kidogo. Kwa hiyo nakukaribisha hao ndo wananchi wangu ambao wanichagua na wenyewe wanapenda miaka 5 tena. Kwa hiyo karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Asante sana.
Ya, na kama kawaida tuko na viongozi wengine ambao nao wanatembea wajumbe na nao wako nao wanawajua vizuri tu hapa. Ya.
Asante sana. Wananchi hoye!
Hoye!
Wananchi hoye! Hoye! Maendeleo safi!
Safi, safi, lakini so ni safi.
Kiukweli ninawashukuru sana sana kwa utulivu wenu. Mwenyekiti aliponipa hizi taarifa nikaona ni vema sana nifike hii sehemu ili nipate kusikiliza kero zenu ambazo zimekuwa shida sana hapa mahali. Nimetembea nyumba zaidi ya 10 au 12.
Ya 12.
Hii ni nyumba ya 12. Sasa nimefika kwenye hii nyumba, nataka nionane na huyu mwenye nyumba hii nisikie kero yake kubwa. Mwenye nyumba hii ni nani hapa?
Sisi hapa, mimi hapa Mheshimiwa Waziri.
Wewe ndo mwenye nyumba hii?
Hii nyumba ni ya kwetu.
Ya kwenu, ya kwako?
Sema yangu.
Hii nyumba ya mama yangu kanunua, na hii nyumba imeuzwa bila document.
Ndio useme ya mama, usiseme ya kwenu.
Ndio mama yangu mzazi huyu alozaa.
Ni ya kwangu baba, ni ya kwangu.
Ndiyo mama, shida ni nini?
Shida ni kwamba hii nyumba imeuzwa tukiwa ndani, na maana kiufupi na sisi ni kama tumeuzwa baba.
Na nani amenunua?
Kuna huyu hapa amenunua bila dokumenti yoyote.
Hana dokumenti zozote mheshimiwa Waziri.
Yupi?
Yule pale mwenye upara yule.
Huyu hapa mwenye tumbo kama nani wewe, mwenye tumbo kama sebule.
Tusikashifiane.
Ndugu, naomba utulivu kidogo.
Tusikashifiane.
Ananunuaje nyumba bila dokumenti mheshimiwa Waziri?
Nyinyi ndio
Naomba utulivu kidogo.
Ngoja nijieleze kwanza. Mbona unaongea sana na? Kwa hiyo alifika hapa na watu walikuwa nao wamevaa hivyo hivyo kama yeye, wakasema hii nyumba mnatakiwa mtoke, wakauziana wakapeana hela. Sisi tuko ndani baba, mwenye nani wa ardhi nani?
Sisi tuko ndani. Kwa unaelewa baba? Kwa sisi hapa tumeuzwa, alafu tumeuzwa tukiwa na njaa tumboni.
Na njaa tujala, wanagawana hela mbele hapa.
Hatujala chochote, wanagawana hela hapa.
Hela mbele tunaona. Hawana document wanacho Mheshimiwa Waziri.
Hawana chochote mheshimiwa.
Changamoto zilizoko wizarani kwako pale, kuna watu wanatengeneza document fake.
We.
Yaani mtu nyumbani ana original, wizarani watu wanatengeneza fake, wanauza nyumba. Matapeli kama wenye matumbo tumbo ndo wanakuja kununua nyumba zetu mitaani.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo document mnazo
Tunazo mheshimiwa.
Tunazo baba,
za hii nyumba
Tunazo.
zipo zote.
na nyumba imeuzwa.
Imeuzwa.
Imeuzwa tukiwa ndani.
Hebu tuone hizo document.
Dokumenti zipo na yeye aonyeshe dokumenti.
Hebu wewe si ndio umenunua hii nyumba?
Ndio.
Document unazo?
Ninazo kwenye laptop.
Afu wewe si ndio yule kwenye ile nyumba ya tano nilikutana na wewe pale?
Ni mimi, Mbezi Beach ni mimi.
Na ile nyumba na yenyewe ilikuwa na mgogoro hivyo hivyo.
Ni mimi. Mgogoro wa familia mimi nilinunua.
Na Mwembe Yanga kule na juzi kati ni kama ni wewe pia.
Mwembe Yanga mtaa Sugar Ray ni mimi.
Ah, nakukumbuka na Mbezi. Na Mbezi kule.
Ndio, ni Mbezi Msigani mimi. Temboni nyuma.
Nataka nizione document.
Zipo kwenye laptop. Na zote nimenunua kihalali zote.
Mfanyakazi ananiambia na Bunju ulikuwepo.
Bunju ipi? Kuna Bunju A na B.
Bunju B.
Zote ninazo. Na mpaka Mbweni, mpaka Mbweni.
Nataka nizione document. Hizo document zote tunazo.
Ninazo zote kwenye laptop.
Hebu tuzione hizo document.
Ziko kwenye laptop. Laptop iko ofisini.
Iko wapi laptop?
Iko ofisini.
Wewe nina shaka na wewe.
Mimi niko vizuri.
Kama ile ya Bunju mimi ndio nilikuwa dalali, ile yenyewe ilikuwa ina tatizo.
Nina shaka na wewe.
Sema ni dhulumu hela yangu ya udalali. Unakula zumera udalali yetu jamani. Na mimi niteteeni jamani, eti waziri.
Kwa hiyo wewe hii kazi yako ndo kazi yako kubwa hii ya kununua nyumba hizi zenye migogoro.
Mheshimiwa Waziri, kikubwa kinachokosti familia za kimaskini wakiachiwa nyumba, kuna wachache wana roho mbaya wanaamua kuziuza bila kuwaambia wenzao.
Unasikia maneno yake hayo mheshimiwa?
Wachache.
Unamsikia huyo?
Kama hii nyumba nilivyoinunua, kaniuzia kaka yao anaishi Mwanza.
Unamsikia huyo?
Ah, sasa mimi nina mtoto anayeishi Mwanza, mimi sina mtoto yoyote.
Mimi ndo sijui.
Niko mwenyewe na mamangu.
Mimi ndo sijui.
Yuko huyu.
Unasikia hizi habari?
Ojo be mwana ba maboso bondere nabo.
Unazisikia hizi habari? Wewe kuna shida wewe.
Mimi sina shida.
Wewe lazima nidili na wewe.
Sina shida.
Ungemwomba mama document uhakiki, afu huyo tutaangalia kwenye kompyuta tuone mama na
Ehe. Sasa naomba mama ni hakiki dokumenti zako na wewe ni hakiki dokumenti zako.
Mheshimiwa Waziri, hana dokumenti huyo mama. Huyo mama ana maneno, kajaliwa mdomo ila mwanae.
Ameniambia na dokumenti.
Hana, mimi ndo ninazo kwenye laptop.
Mama naomba dokumenti zako.
Atapata wapi dokoma?
Dokumenti ninazo mwanangu.
Naomba na wewe naomba hizo dokumenti zako tuhakiki.
Zipo kwenye laptop, nakupa reference, unaenda ku Google unaziona. Huyu mama hana kitu.
Naomba nipite, naomba nipite.
Wewe unajifanya msomi sana eh?
Naomba nipite.
Mama kajaliwa mdomo.
Tuzione mama.
Hii hapa. Hii hapa mwanangu nani?
Wewe nyumba zote unazonunua zina migogoro.
Hii hapa sawa.
Zote unazonunua zina migogoro.
Mheshimiwa Waziri, hii ni document ambayo sasa kabla hamna chochote hapa, kuna mwekezaji aliwekeza kulima maembe. Ndio hii hapa.
Mheshimiwa Waziri, hii hapa ofa hii.
Ehe.
Hii hapa hii malipo hii ya ardhi kutoka katika wizara yako.
Hivyo hivyo.
Hii hapa halmashauri.
Kabisa mama.
Malipo ya halmashauri ya kodi za halmashauri tumelipa.
Kweli kweli kweli.
Hii hapa kiwanja. Hiki kiwanja hiki. Sasa hapa ndo mama alikuwa anafanyiwa transfer na hii nyumba ilikuwa ya marehemu baba yangu. Kwa hiyo amefanya transfer ndo kutoka kwenye jina la baba likaja kwenye jina la mama.
Kweli kabisa. Kweli kabisa. Yaani hapa Mheshimiwa Waziri anavyosema mwanangu ni hivyo hivyo.
Kwa hizi dokumenti kweli mimi nataka ni hakiki dokumenti za huyu.
Hii ndo ramani ya jiji sasa. Eneo hili lote hapa limechorwa mpaka viwanja vya wazi vipo.
Kabisa. Huyu atakuwa na tatizo.
Yeye anasema iko kwenye laptop.
Sasa kwa nini
A Google, mwambie Google.
Hao wana ramani ya jiji, mimi nina ramani ya daa nzima.
Nani?
Na hapa pamechorwa kama kinukta hivi.
Alafu sio hii tu, sio hii tu, sio
hapa kuna shida?
Waziri sikiliza.
Kuna shida.
hii tu, kuna nyingine nina document.
Analeta mama. Ziko nyingine.
Sasa kama ni ofa si kitu cha bure au ni ofa ina ni
Naomba nipite, naomba nipite,
Ofa ya serikali.
serikali.
naomba nipite. Umeona hii Mheshimiwa Waziri? Hii hapa ni document ya pili ambayo sasa nayo ina maelezo yote. Wafafanulie mwanangu, mi masuala ya ardhi
Nawafafanulia. Sasa baada ya kufanya transfer Mheshimiwa Waziri, ndio jina likatoka ya mama. Hii hapa ndio hati original wizara yako. Hii hapa.
Naona kweli naona.
Hii hati jina original ya mama.
na nani ya kwangu hiyo
Hii hapa ni muhuri wa mwanasheria aliyesimamia hii transfer kutoka wizarani kuja
kweli
Sasa
kwenye jina la mama. Hizi hapa na malipo yake hii hapa. Tumelipia VAT.
okay. Okay. Naona dokumenti kabisa hizi zimekamilika.
Yeye anasema iko kwenye laptop.
VAT. Shida ninayo na huyu.
Mimi hakuna shida mheshimiwa. Mimi ile
Nataka hizo dokumenti za eneo hili.
sawa. Mheshimiwa, kwanza mimi ile eneo kati nanunua wamefanya surveying na helicopter. Helicopter ika capture picha kutoka kwenye oblique photograph wakanipa kwa njia ya satellite. Nikaichukua kama soft copy. Nilipochukua kama soft copy, wakati huo hapa Pana mbuyu. Mbona hajautaja mbuyu? Kulikuwa kuna mbuyu na kaburi la Mjerumani.
Hapajawahi kuwa na mbuyu hapa.
Naweza nikatoa maelezo mafupi.
Naam.
Kuna changamoto. Taarifa zinazotolewa na mnunuzi sio taarifa sahihi.
Asante.
Hatujawahi kufanya survey yoyote kwa kutumia ndege, kwa kutumia kamera, sijui kufanya oblique, sijui topographical, hatujawahi.
Okay, naomba ilisha.
Asante mheshimiwa.
Naomba twende wizarani.
Hayo tu.
Naomba twende wizarani.
Baba mshikilie vizuri huyu.
Na kifupi tu, huyu hawezi kuwa mkazi wangu. Maana kuna mara nyingi vikao vyake alikuwa ananiita usiku. Labda kulikuwa kuna namna kidogo, kwa hiyo sitaki awe mkazi wangu.
Twende wizarani. Nataka
Huyo mwizi
Cha kwanza tolewa ndevu. Mwizi huyo. Mwizi huyo.
Basi acheni kelele.
Sio kelele, kwenda huko na kipara.
Taratibu, tuna hardcore, tuna hardcore.
Kipara cha wizi ndio kipara cha kwanza hakina elimu ni
Sasa hizi?
Salama za kwako.
Salama. Samahani, samahani kidogo. Samahani. Wewe ingia huko. Au sijui ingie huku mimi.
Unataka kuingia huku?
Hebu wewe ingia huku.
Sawa, hamna shida.
Unajua huku kidogo kuna upepo.
Hapo huku ni papana kidogo.
Au basi ingia tu kule. Basi ingia tu.
Ngoja mimi nioge kwa oga tu.
Sawa, asante. Sijui huku, yani kama huku naona kazi enei.
Huko padogo.
Wewe ingia huku. Au basi ngoja.
Kama hapa kutoshi ni
Wala usijali, usijali, kuwa na amani. Kuwa na amani.
Sawa.
Una sabuni? Sabuni? Au nikumbuka eh? Je, nikuwashie na taa. Kuna giza huko. Samani. Kuna dodoki? Sawa. Kuwa na amani. Jirani. Oga kwa makini mapovu yasingie machoni. Maana sabuni za sasa hivi zina kemikali, usije ukawa pofu bure. Una enjoy lakini.
Waifu. Ai baby. Kuna jumwagia kidogo. Pole pole sana. Wema lakini. Mimi si nimekuambia natoa zile nguo ndani pale nakuja kumalizia. Nakuja kumalizia hizi. Ili baadaye nikitoka.
Sasa hizi jirani.
Salama tu.
Tupo.
Sawa.
Yeah.
Inazisuuza hii nguo ngumu huwezi kusugua, mikono yako laini.
Ndio maana kuuliza sabuni iko wapi?
Mikono yako ni laini sana. Hii itazipucha hivi hivi kwanza.
Kwa
hiyo jana usiku ulivyoamka ulikuwa unaenda kwa sababu ya tumbo.
Yaani sasa hivi ajabu ni mbaya.
Hivi jana ulipakua nini pale kwenye ile sherehe?
Kula kila kitu.
Ngoja waifu, itakuwa food poison ile. Hiyo hiyo sasa ndio itakuwa kujichanganya hiyo.
Kuna mtu eh?
Pole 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 pole. Pole sana waifu, pole sana. Pole bwana. Si. Chakula mchanganyiko hayo. Pole sana. Lakini vipi hali yako kidogo inasaidia au twende hospitali?
Itakuwa sawa.
Hospitali kusuhusike kidogo. Na
Nifungulie maji.
Nini tena?
Tumbo.
Bado tu. Lete ndoo, lete ndoo, lete ndoo.
Ngoja kwanza yasogee.
Si haya yanatosha.
Niachie basi.
Ngoja. Okay. Jirani, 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 njoo, njoo, njoo bwana, njoo, shuka bwana, njoo.
Jirani.
Unafanya nini?
Kuhusu nini jirani?
Mbona unanipanda kichwani jirani wewe?
Kwenye lipi jirani?
Ili nini nyamazie sasa?
Sema nakupanda kichwani, nimekupandaje kichwani?
Kiukweli kabisa, mara kwanza nimekuangalia umeenda umerudi. Sasa hivi uko serious unarudi bila singlet.
Jirani, mimi unanionea tu jirani.
Sikiliza nikwambie, hujanijua labda mimi. Tumepanga wote lakini hujanijua mimi ni nani.
Jirani, wote sisi wapangaji.
Mimi mwanajeshi sasa.
Vyoo sawa na
Nitakamua haya maziwa, nitakamua mimi, wewe unijui. Mke anauma wewe.
jirani, uko mbali unapoenda jirani, mimi sina tatizo lolote.
Mbali niko chooni hapa.
Ah.
Pole waifu. Ah, jirani.
Sasa jirani,
Sasa wewe naona yanazidi sasa.
mimi nimefanya nini jirani?
Wewe nenda.
Sawa.
Hey, wewe nenda. Mke wangu nakuletea kopo, utajimalizia ndani.
Niwekee maji, niwekee maji.
Ah!
Niwekee maji baba, hivi afu unakuja
We ingia. Unijui wewe. Ah, chukua kopo kamalizie nacho chumbani.
Jirani,
Kamalizie chumbani. Wewe usinipande kichwani wewe.
wewe umepanga chumba, umepanga choo.
Sasa ndo hicho unachonifanyia ni sahihi? Ah, ngoja. Wewe nenda chumbani, hebu ngoja. Jirani usinipande kichwani na unanijua vizuri. Wewe si unataka kuingia chooni?
Jirani, tunalazimishana nini?
Ah, tunataka kuingia chooni.
Ndio.
Ingia. Ingia, funga mlango. Endelea. Maliza na mimi ndo nitoke hapa.